Wageni wetu na pewa nafasi nyingine muweze kuingia na kufanya huduma inayostahili.
Kutulia hapa.
Mchungaji,
Ndio.
mbele yako, mbele yetu ni waimbaji, ni watumishi wa Mungu wanaitwa Angel Voice Singers kutoka kanisa la PAG Makongoro hapa jirani na kanisa letu pia.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Basi kama una jambo la kusema nao, karibu sana mchungaji.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa huduma yenu nzuri, inabariki watu wote, inabariki watu wengi. Kwa ujumla tumebarikiwa na huduma yenu na tunapenda kuwakaribisha tena na tena katika kanisa letu mahali hapa katika huduma hii, kanisa letu AICT Makongoro, tunawapenda. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kipekee kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mchungaji aliyewapa kibali cha kuja mahali hapa. Tunapenda kusema asante, tunatoa shukurani zetu nyingi. Takaporudi katika eneo la kwenu, basi napenda mfikishie salamu kwamba mchungaji pamoja na wahudumu wengine katika kanisa la AICT Makongoro wanatoa shukurani nyingi kwa moyo wa upendo, kuipenda kazi ya Mungu na hata kuwaruhusu kuja kuendeleza huduma mahali hapa. Mungu awabariki, tunawatakia huduma njema, tunawapenda, tujenge ufalme wa Mungu kwa pamoja. Tuko pamoja, karibuni siku kwa siku, tuombeane, tutiane moyo, huduma ya Mungu iendelee. Tunawapenda na Mungu wa mbinguni anawapenda. Tumefurahia huduma yenu ni nzuri, na Mungu awabariki sana. Asante mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Asante sana.
Asante baba, asante baba mchungaji kwa maneno mazuri ya hekima zote.
Vizuri.
Mungu tu akubariki sana.
Amen.
Hata wageni wamekuwa wakifuatilia neno kimoyomoyo wamebarikiwa sana.
Amen. Tukufu kwa Bwana.
Amen.
Asante.
Basi tuwakaribishe wageni kwa wimbo mmoja. Baada ya wimbo tutapenda tuwafahamu sasa viongozi ni nani na kwa majina tuweze kujitambulisha. Basi karibuni sana kwa wimbo mmoja.
Mchungaji, nikushukuru kwa kipekee kwa ajili ya neno ambalo umetupa na wasikilizaji pia wamelisikiliza na kulipokea. Mungu akubariki ili huduma yako iendelee tena hata kwa wiki zingine zijazo.
Amen. Amina.
Hata ukienda kupumzika utaenda na utukufu wa Bwana.
Asante sana. Mungu akubariki, huduma njema na wapenda, tuko pamoja.
Asante sana.
Tanzania ni nchi nzuri ya serikali ya demokrasia, kasoro kubwa inasumbuka, rushwa tatizo la nchi nzima. Tanzania ni nchi nzuri ya serikali ya demokrasia, kasoro kubwa inasumbuka, rushwa tatizo la nchi nzima.
Mapambano yanaendelea kwa kupitia chombo cha TAKUKURU. Ni moja ya kitengo cha serikali cha kupambana na rushwa Tanzania. Mapambano yanaendelea kwa kupitia chombo cha TAKUKURU. Ni moja
Hospitali. Ni kweli tumeyaona mafanikio ya mapambano hayo. Huduma za jamii ni safi maofisini na hospitali.
Na haitoshi Watanzania wote, muda wa uchaguzi mkuu umefika, tuwachague viongozi bora, tusikubali kupewa rushwa hongo. Na haitoshi Watanzania wote, muda wa uchaguzi mkuu umefika, tuwachague viongozi bora, tusikubali kupewa rushwa hongo. Wengi watasema
Tukatae, hawafai hao, hatutaki kuuza haki zetu.
Chukueni pesa, nitawapa na mali.
Tukatae, hawafai hao, hatutaki kuuza haki zetu.
Chukueni pesa, zawadi za vitenge,
Tukatae, hawafai hao, hatutaki kuuza haki zetu.
chukueni jamani.
Tuchague wanaoleta maendeleo, tuwaache wanaopenda rushwa, kwani hao wanarudisha maendeleo na taifa litazidi umasikini. Tuchague wanaoleta maendeleo, tuwaache wanaopenda rushwa, kwani hao wanarudisha maendeleo na taifa litazidi umasikini. Tuchague wanaoleta maendeleo, tuwaache wanaopenda rushwa, kwani hao wanarudisha maendeleo na taifa litazidi umasikini. Tuchague wanaoleta maendeleo, tuwaache wanaopenda rushwa, kwani hao wanarudisha maendeleo na taifa litazidi umasikini. Tunauliza, kwa nini sasa mnanunua haki zetu? Tuwakatae na kuwakemea, maana hizo ni pesa zetu. Tunauliza, kwa nini sasa mnanunua haki zetu? Tuwakatae na kuwakemea, maana hizo ni pesa zetu.
Hao ni Angel Voice Singers. Mwalimu, unasemaje hii kazi?
Kazi hii ni ya kushangaza.
Ehe.
Kwanza nikiangalia ni kama ndio wameanza.
Mimi nilikuwa nikifuatilia kwenye TV huko. I say, kwanza mmedamshi. Mwalimu, unajua wewe wa siku nyingi.
Mimi lakini
Hivi unajua kudamshi maana yake?
mimi sipo, hebu nikufa, hebu jaribia.
Kudamshi maana yake ni kupendeza, hamna kujaribia.
Kumbe wewe jaribia, kumbe ndio maana yake.
Oh, kupendeza. Wewe ni muhenga. Sasa haya mambo ni yetu sisi vijana, mambo ya kudamshi tuachie sisi.
Endelea.